Tulivyosikia kwenye hiyo ya kwanza ya kiroho, kila mtu akimcha muumba wake kwa kumaanisha mambo ya pombe hayatapata nafasi katika maisha yetu, kwa sababu Yusufu alipojaribiwa aanguke kwenye dhambi na yule mama alisema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu wangu? Kwa hiyo mtu ambaye anamcha Mungu, ana hofu ya Mungu ndani ya moyo wake, hata akijaribiwa kuingia katika mambo ya pombe atasema kama Yusufu. Ingawa Yusufu alijaribiwa katika jambo jingine, lakini huyu kwa sababu anayo hofu ya Mungu atasema, nifanyeje ubaya huu nikamkose Mungu wangu kwa kujichanganya kwenye ulevi. Na kwa hiyo atafuata yale ambayo tumesikia katika Waefeso, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Lakini sababu ya pili, kuna sababu za kijamii, ambapo hapa tunaangalia migogoro ya kifamilia na kijamii, pale ambapo kuna migogoro katika ndoa, migogoro mahali pa kazi, mfano mahusiano mabaya mahali pa kazi, au kupoteza kazi au kushushwa cheo. Mambo haya husababisha baadhi ya watu kujiingiza kwenye matumizi ya kupindukia ya pombe au madawa ya kulevya kama njia ya kujisahaulisha maumivu na athari za migogoro hiyo. Hali hizi huwatokea watu katika namna ambayo haikutarajiwa au kujiandaa, na hivyo huweza kukosa uwezo wa kuhimili mtikisiko, pengine wa kufutwa kazi ama wa kushushwa cheo ama kuachwa katika mahusiano, katika ndoa, na hivyo muhusika au wahusika kuchagua kujiingiza katika ulevi. Ili kujaribu kuepuka mawazo mengi, wapo ambao huamua kuanza kunywa pombe kama njia ya kuyasahau yale magumu ambayo wamekutana nayo. Mathalani, mtu aliyepoteza ndoa katika mazingira ya kutatanisha hujikuta akichukua mwelekeo wa kubaki katika msongo wa mawazo na kuamua kujiingiza kwenye ulevi wa pombe kama njia ya mkato ya kumfanya ayasahau hayo ambayo anapitia. Aidha, kuna kujiweka jirani na walevi, na hiyo ni njia nyingine ambayo inawafanya watu ambao hapo kwanza hawakuwa walevi, lakini wanaanza sasa kunywa kwa sababu ya ukaribu na watu ambao wanajiingiza kwenye vitendo kama hivyo. Kwa wale ambao wamezungukwa na watu wanaojiingiza kwenye ulevi wa pombe au vitu ambavyo vimetajwa na ndugu yetu Asenga, wanakuwa katika mazingira hayo na wanapata vishawishi, wanaanza tabia ya kulewa. Wako ambao wameanza hata kutumia madawa ya kulevya kwa msukumo wa makundirika, wakifuata tabia za hao wanaowaona kama rafiki zao. Biblia inasema katika Mithali sura ya 13 mstari wa 20.
Kwa msaada wa Bwana. Mithali 13 mstari wa 20. Mithali 13 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Asante mchungaji. Naamini mmekutana na msemo unaosema nionyeshe rafiki zako nami nitakueleza wewe ni mtu wa aina gani. Nionyeshe rafiki zako nami nitaweza kukueleza wewe ni mtu wa aina gani. Kama tunazungukwa na marafiki ambao ni walevi, kwa vyovyote tutajikuta tunaingia kwenye mtego wa kuwa walevi. Kuna wazazi mlioko hapa mnajua watoto wetu wanapozungukwa na marafiki wabaya ndio mwanzo wa wao kupotea. Na walimu huwa mnasema, walimu mko hapa, Unasikia huyu kijana ni mzuri sana, ila kampani ndio inamharibu. Kwamba wale wanaomzunguka ndio wanaompotosha. Na neno hapa limesema, enenda na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Natoa wito kila mmoja ajihoji ni aina gani ya marafiki ulio nao, kwa sababu huenda hao ndio ambao wamekupeleka katika tabia za ulevi. Na usipojitenga na marafiki wabaya, watakuangusha kwenye shimo refu na utashindwa kutoka. Na wazazi wenzangu mlioko hapa, kila mara tunakuwa na tahadhari kubwa tunapoangalia aina ya marafiki ambao watoto wetu wanaandamana nao. So tunajua kama wakiandamana na marafiki ambao wana mienendo isiyofaa, kwa vyovyote wataangukia katika mitego. Ndugu zangu, wimbo wa 372, na katika hali ile ile huwa tunaimba na kana kwamba tunawaimbia wengine. Tuliimba huu wimbo Tegemea Mpaka Kufa. Fungu la tatu linasema wakatae waepuke. Naomba tuliimbe. Kwa hiyo kama unao wanaokudanganya kulingana na ujumbe wa fungu hili, waepuke, wakatae, maana anasema ni wajinga wa kuponza, wa kupoteza wewe. Wewe usikubali kuondoka kwa Yesu, maana kwa Yesu ndiko kuliko na uzima, alisema Petro. Alisema tukuache wewe tuende kwa nani? Naomba kama kuna mtu mwenye neno la kuchangia hapo tunapoelekea kuhitimisha.
Aina za pombe ambazo Warombo wanatumia: mbege, bia za aina zote zinazouzwa madukani, dadii, wanzuki, gongo, simba, zebra, nyuki, kawari, kitoko, bombadia, mnazi, busaa, dengelua, raha, viroba, na chang'aa, raha, rahapoa, banana, pombe kali zote zinazouzwa madukani, alafu sigara za aina zote, alafu bangi, alafu kokeini, alafu unga, alafu sonyo, alafu petroli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba mchungaji ukafanye utafiti, hivi vitu hivi nilivyovitaja kila kimoja kinatengenezwa na nini? Yaani kila pombe au kila sigara inatengenezwa na kitu gani, ili tujue, unaweza kugundua Warombo kwenye miili yao kuna nini. Asante.
Nipende kumsifia sana tena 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 mara nyingi mkuu wa wilaya huyu halali. Pia ni ukombozi kwa sisi watu wenye ulemavu, kwa sababu unapozungumzia vileo hivi vinavyotamkwa vipo na watu wanakunywa, na hata sisi bila kujionea huruma tunatumia bila kujali hali zetu. Nimuombe mkuu wa wilaya atuangalie kwa jicho la huruma na sisi atukemee. Pamoja na huruma zake, lakini sisi pia ni wanadamu kama nyinyi, na sisi tuna maovu yetu. Kwa hiyo nikuombe mkuu wa wilaya usituone huruma. Inapobidi kupitisha panga, usijali hali zetu, kwa sababu hata sisi tunaangamia.
Wako wenzetu wako vijijini huko wanatambaa, heri ya mimi, lakini wako wanaotambaa vijijini huko na wao wanakunywa pombe hizo bila kuangalia, na ndipo wanapoelekea hata kubakwa. Unakuta mtu mwenye ulemavu sasa ana mimba, ndugu zake wote anaowategemea wanamuasi, anaanza kuhangaika na tumbo lake. Lakini kinyume cha hicho ni kwamba nini kilimpelekea? Ni hizi pombe zisizokuwa na mpangilio maalum. Mkuu wa wilaya, kamata jembe. Tumsifu Yesu Kristo.